Sawa. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Tanganyika TV ni moja kati ya station kubwa Afrika na duniani ambako tunajaribu kutafuta vitu ambavyo vilipotea ama ambavyo vilisaulikwa. Tunakuja kuviweka kwenye dunia ili kila mtu aweze kujua na ajue kwamba kweli historia kama hii iko na mtu kama huyu yupo anapatikana, na kama kuna ndugu jamaa na marafiki ambao wanaweza kuhitaji kumtafuta mtu wao mwenyewe wanakutana naye. Niko Nemba. Nemba? Ya, hapa ni Nemba na nimekuja kukutana na mzee wangu ambaye ni mzee Asukuma au Daniel. Kwa hiyo tutakwenda kuongea tujue historia yake kiufupi, alizaliwa wapi na inakuwaje mpaka anaishi hapa.
Sawa.
Tuongee Swahili ama Bembe?
Ubabana watenda Swahili. Nitaongea Kiswahili na mimi.
Mais après pale sasa tutaongea hata kidogo na Kibembe.
Ninaweza nikazungumza.
Oh, okay.
Bon, mimi nilizaliwa Kabimba mwaka wa 1943. Mama ni Mbembe, baba ndiye mzungu Mfaransa.
Ah, Mfaransa sio Mbeleji kisema sema.
Hapana. Baba alikuwa mfanyakazi wa izini ya simantale, sima lake wenyewe na Destine ndio walijengesha pale na mzungu mwingine Destine. Na wakati wa pitapita aliwahi kuonana na mama, kwa sababu babu ndiye alikuwa kapita wake shefu, kapita shefu wa wale wafanyakazi. Na alipowahi kumuona mama anamtembelea baba yake, alienda kumnyakua sababu ya uwezo wa kizungu.
No.
Unasikia? Akambeba mpaka mimi nikabebwa mimba nikazalika, dada yangu akabebwa mimba kazalika, akakimbia na mama mpaka Kasongo,
Ye babako mzungu
Kibombo,
akawacha watoto na okay.
akatubeba na sisi mpaka Kibombo.
Kibombo.
Tulipofika kule, sisi tulikuwa bado wadogo. Babu akachukia mzaa mama, itakuwa aje achukue mwanangu aende naye bila kumuoa. Alikamata treni akaingia mpaka Kibombo pale Malela Kartusi, akamkuta yuko pale. Babu akaprovoke maneno ku serikali, ikaonekana yeye baba ni mwizi. Serikali ikatuchukua sisi na mama yetu, akakabidhiwa kwa mikono ya baba yake ya mama, babu yangu.
Babu yako.
Beba, hawa ni watoto wako na ni mali yako, ni haki yako.
Okay.
Tukaondoka moja kwa moja mpaka Kalemi kwa mzungu mwingine jina lake Rivera. Rivera akatuambia, akamwambia mama, haiwezekani mimi nikae nao vile serikali ilishaamua ndio vile. Akamuitisha babu mwanao ule na watoto wake. Babu akatupakia sisi, akatupeleka mpaka ku village natale yake, tukaenda kukaa kule
Wapi huko?
Kabimba pale Kizamba. Tulipokaa pale nikapata age mu 1950 49 tukaama Kabimba, tukaama pale Kizamba. Babu akahamia Kimbi, Kimbi pale Makungu Kusiluma. Mimi nikaanza kusoma, babu ndo ananisomesha, mzaa mama.
Babu mzaa mama hivi.
Baba sijui kwenye yuko,
Hivi hapo baada ya kuchukuliwa kutoka kwa baba yenu na mawasiliano kati ya nyinyi na baba
mimi na baba ikakatika, nikabakia kwa mikono ya babu
yakatika. Kwa hiyo ujana wako wote ulipitisha katika mikono ya wajomba zako.
za wajomba zangu.
Hakuna siku uliwahi kufikiria kumtafuta babako?
Nitafika pale nikaanza somo la kwanza pale Kimbi, la pili, la tatu, nikapelekwa Kalemi ku masomo. Nilipokuwa Kalemi ku masomo, yeye baba alisikia hiyo habari, akaja kutaka kunichukua mimi pale Kalemi. Maana yake nilikuwa kwa interna.
Akupeleke.
Mapadiri wakakataa, wakatuambia sema huyu Hatuwezi kukupatia sababu sie wewe aliyekuja mleta hapa, alikuja kunjia matriarka. Kumbe yule mama yake ndio anapaswa kuja kuchukua mtoto. Basi ilikuwa wakati anafika ananipa, ananiachia chakula nini, lakini nilikuwa bado mdogo, nilikuwa sijakuwa na akili. Bahati mbaya akapatwa na ugonjwa crise cardiaque, akafa. Kisha kufa kwake sikuwa na mawasiliano wala kwa familia yake wala nini wala nini, nilibakia hivi hivi tu mpaka wajomba wakanioea mke, ndio niko naye hapa.
No.
Nikazaa watoto mbalimbali, niko na watoto walikuwa 10, nibakia na 8. Huyu ndio mwanaume wa mwisho.
Ah, okay.
Ndio mwanangu mwanaume wa mwisho.
Wa mwisho.
Nyuma yake kuna mwanamke mwingine hayuko hapa.
Ah.
Sasa kwa hiyo kusema nijue mawasiliano na wale wenye kuwa kule Ufaransa sijui, lakini
Hakuna hata labda anwani yoyote yenye unaenda jua ya babako, hata mahusiano na mtu yoyote ambaye
kule siwezi kujua. Lakini wakati alikuwa ananiambia, aliniambia sema yeye kwao ni Normandie France.
Normandie France.
Maana alikuwa na mke wa kwanza pale, akamzaa mtoto aliyekuwa anaitwa Willy Vosion. Na huyo Willy Vosion aliwahi kufariki. Nyuma ya hapo na mbele ya hapo sina mawasiliano mengine.
Hakuna mahusiano mengine. Da, historia yako iko ndefu, iko ndefu kwa sababu ni kama historia inataka kupotea hivi. Sasa tuachane na historia za kizungu, maana haikukuwa na misingi ya kusema kwamba ungewatafuta na uweze kuwaona. Au jutiagi kile kitendo cha mamako kunyang'anya kwa babako?
Hapana, siwezi kujutia kile.
Au kujutia kwenda kuishi Ulaya?
Kuna faida gani Ulaya na hapa nina watoto, ninajenga, nina mashamba kule?
Kwa sababu yeye babako angekubeba Ulaya, nafikiri kule ungekuwa na maisha mazuri zaidi, na kama ni kuoa hapa Afrika ungekuja kuoa tena huko.
Hayo siwezi, kwa sababu siwezi kujutia yale.
Hujawahi kujutia kwa hiyo?
Sijui ya kule.
Okay.
Nitaenda yajutia namna gani?
Maisha ambayo ulikuwa unaishi sasa baada ya kuoa mwanamke ambaye labda ngozi yako na yake havifanani, wewe mzungu yeye mweusi, hakukuwa kuna tofauti kati yenu?
Hakuna tofauti. Tungekuwa na tofauti tungeachana.
Labda ile ya rangi.
Rangi tu, rangi sio kitu. Si kuna weupe humu nani Mufizi wenye kunizidi mimi, na ni Waafrika watupu, walizaliwa na mama mweusi baba mweusi. Hayo hawezi kunidanganyisha.
Na majirani unaishi nao vipi?
Kimya.
Ile wakati uko sasa uko kijana, kila mtu anakuona kijana mweupe mzungu, walikuwa wanakuchukuliaje? Au kukuwa
Tulikuwa tunaishi vizuri bila ubaguzi, bila lolote, bila magombano. Naishi na ndio hivi nimekomaa.
ulikuwa unaenda unalima, unafanya kazi zote
Zote za mikono, za nini, za uvuvi, nini.
za kawaida zote unafanya?
Sina ubaguzi na mtu.
Okay. Wakati nakuja kuna watazamaji wa Tanganyika TV walisema kwamba wanataka wasikie kibembe yako, kibembe chako. Kama unaweza.
Byangine.
Na.
Natenda nibo chubajo babondo bose. Ine nile na batu ba Tanganyika TV.
N'abantu ba Tanganyika TV.
Na mubyola benu bose. Ni akyanu anemba ya asatu. Ine itapita ambuka.
Ah, obia pita lungi mboga.
Aha, sasa juu ya meso, faiblesse ya meso nakabidhiwa ni mwana atumie.
Okay.
Lakini serikali yanja sektere territoire iba ikine.
No.
Shilenkeni wanu.
Okay.
Na butilwanu na ulilanu anu anemba na ingela mwama umi matano na mwenji. Ile parke yenu.
Avant indépendance.
Drapo ya independence ya mbelelano. Na kondelano. Na butilano. Basi nataki mubyula mumanye maana yaine imubyula leli tenda ni munachu itelwa interview mu kusudi kila umumbondo wa teritwari ya Fizi aelewine ini Daniel Biawa Asukuma.
Chino suku ole fujo kidogo ele byokoboko.
Owente nte raia wa Fizi unatende to bena.
Inishile na eyo ninatenda. Ine nile raia wawombocha raia. Raia anatenda.
Ejole bange bamapwiye niwe bo bibi bange batene bino bino bonatende.
Inishile na ninatenda ni raia ule osonoe wa yunu uya. Ongwa bwana. Na hicho.
Nasangale ale ilalo ya ete ya mbao.
Eh.
Na watu bamule pale obente apita. Est-ce que on a ruhusu watu banjile pa 500 500 yetano. Nando bana na muntu ale.
Sawa. Sawa. Bale na haki bo toze faranga. Lumbaka ile lalo ile ta yayengwa na leta. Bila ile mobomo. Yakiyenga chile faranga cha raia. Tabele mawasiliano michabo. Bochoko bino ta wabele batu ba unu bachabo anda ya nganja. Au banganja bachabo we unu. Lakini maarifa malu ita batu tu itabili kuipata misumari, mbao, chilia tuchipata bino. Indi kila raia mango kotize 500 francs. Na bene bene cha ichile chibe kotize vivyo. Pamoja mawasiliano ma anda na anda. Ubabo choko babuwa tuli muchabuwa. Na tuli muitila vile elalo lunge yobomo. Taishi materiel durable ile. Bile vitu bile muitwa na bachu ba Afrika bino bile bilingi ichi.
Heo obtuli Afrika bwana.
Nile mu Afrika ni ulangeshe karta. Aindi mule muchimba. Ta ule matriarka na patriarka. Mule muchimba.
Ah, chile ome obole congolais nationalité mais origine française.
Nunge. Apa. Sina bwache.
Eh?
Ina unambila ole. Obe bibi ole o France unambila wabe.
Labino viole no sheria uno bwana tiani niwe bose bale na tata kwa mfano Belge ma congolaise donc ewe tafai ba yenda cheo ya juu mesi. Umeona? Kwa hiyo bube bato ba ose.
Eyo ile yabo baikane bo ba politici bejuta tule ba politici. Beju tule ba raia.
Okay, sawa. Sasa dosia nele ya Ilala jua ikapita tomo ita maombi labda mashirika au serikali juba ingeli ilalo wale.
Batu bibalo tengeneza barabara ya Njasebele mpaka ula Kazimia.
Naona.
Ili iunda maendeleo. Waungwa.
Na ole bana ba sebele ba ano Nemba bale Amerika bangi bale Australie, France, Belgique. Ona babula vile juu isaidia maendeleo ma Nemba Sebele na chinosi.
Ebo bale ba aya. Baya ya buen intérêt personnel.
No.
Tabaya.
Mais bale ba ressortissants ba ono, eh? Baete ba bakuze bale ono ba bange ba mwicho bale ono ba awasi ba mwitana ale ila.
Sawa.
Shiba bolo bente apita bana ita vile juu isaidia.
Bale tuna baona yabo michango. Basaidie lumbaka twamona serikali. Tena bana ginsi ito yengela. Tena bana ginsi. Etu yose ile mutegemea raia ite. Inde banduku chetu bala Amerika, Canada, Australia na unge. Hata mpeche Europe. Tusaidiane toyengelalo ya Nemba lumbaka unu ule projet ya bulimi.
En tout cas, ono ule boisi manga. Mandalo ma espace mali vide manga.
Twaoza ta ule mwaye wa caterpillar ikabo. Tunabashuluwe makaterpillar lakini ta ule mwaye juu yae tatule na elalo ya ikabula bibyo bitu. Inde banduku chetu batusaidie. Tulimisi twangaia.
Sawa. Kapita jeune. Kwa hiyo kila ntose ushonde ichangi ya juu ya maendeleo miji yani bebe juu. Yeah. Mtu yote matapenda labda juu ya maendeleo ya kujenga kilalo ya Nemba, atatumia hii namba ya maendeleo ya ile kilalo pale, atumie hii namba ambayo iko hapo chini, wajenge ile kilalo. Raia iko nahangaika sana kupita pale. Nilitapigana na mtu mmoja pale juu, napita na nikamata huku sensa namba hii sensa nini hii tu shetani no itano.
Ngambia no, antukiolepa, ngambia okay sawa, retour no chule. Juu nilikuwa sijui. Kwa hiyo ile kilalo ni ya muhimu sana, ni ya maana sana itengenezwe. Na nafikiri kupitia Tanganyika TV haiko mara ya kwanza watu wanasaidiwa, watu wanapewa vitu. Nafikiri kupitia hii nayo pia usaidieni watoto wa Nemba. Nyie ambao mko Australia, Canada, wapi, wa ressortissant wa Fizi, saidia pale Nemba. Na kitu kingine pia, huku kuna nafasi nyingi sana za kulima mashamba, lakini ziko wazi. Ziko wazi wazi. Alafu Fizi watu wanalia njaa, njaa, njaa. Njoni mlime huku, njoni mfanye kazi huku, maendeleo ya Fizi. Kapita, neno lako la mwisho kwa Tanganyika TV kuja kukutembelea na watazamaji wetu wote ni nini?
Nashukuru kwa Tanganyika TV kuja kunitembelea na kutaka kujua hali yangu na mawazo yangu. Hali ndio hiyo, magonjwa yanatuzidi, hatuna jinsi huko. Kumbe tunaomba kwa wale wote wa ndugu zetu wenye kuwa nje, tushirikiane na tusaidiane, tuendeleze Nemba yetu hii.
Asante sana, asante sana. You better keep watching Tanganyika TV. Usisahau kusubscribe, kushare, comment na kulike video zetu zote ili uwe wa kwanza kupata kila info. Una subscribe channel ya Tanganyika TV na unaweza pia kunifollow mimi mwenyewe ku IG ambayo ni peace_Rajab na pia Facebook Peace Rajab Kiza Kabonga, na kuwa iko ni hivyo kutoka Nemba Tanganyika TV.